Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Tumebarikiwa. Mimi nimebarikiwa na imani wote tumebarikiwa. Basi somo letu linalofuata tunaingia kwenye kitabu cha pili, somo la tatu, na linazungumzia dhambi ya mwanadamu. Naam. Aha. Ndiyo, wale ambao hawakufika awali, mimi naitwa Arnold Fulgence Mwakanyamale. Kitabu cha tatu, somo namba 3, somo linazungumzia dhambi ya mwanadamu. Tunapozungumzia dhambi, nadhani wengi wao tunajua, lakini kuna watu ambao bado hawajajua dhambi ni kitu gani na dhambi ilianza wapi. Naweza nikazungumza kwenye hali ya kibinadamu ambayo watu wengi mpaka hivi sasa au science inazungumzia kuhusu mwanadamu, na hapa leo tunaona somo linasema dhambi ya mwanadamu. Na naweza kusema nadharia ya kila ya chanzo cha mwanadamu ambayo watu wengi huamini katika dunia hii ni kwamba labda mwanadamu alitokea kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri tu au kwa bahati tu alitokea duniani, na wengi wao wanafikiri kulikuwa na mabadiliko toka hapo mwanzo, ikawa wanyama na baadaye ikabadilika ikawa mtu na kiumbe mtu akatokea hapo. Lakini hili swala mimi nasema ni kitu ambacho si sahihi na si kizuri mbele ya macho ya Mungu. Ninapenda kuuliza maswali, ningependa niulize maswali machache. Nafikiri watu wengi tumewahi kusikia watu wakizungumzia juu ya mabadiliko na wanaongelea kwamba mwanadamu alibadilika kutoka kwenye nyani, wanasayansi yao, lakini sisi hatuamini hilo. Lakini napenda niulize maswali ili tuweze kujengeka. Na swali langu la kwanza naweza nikauliza kwa wote, je, sisi tunaamini hili kwamba mwanadamu alitokea kwa bahati tu, kwa mabadiliko ya tabia ya kibinadamu, ya tabia ya kidunia niseme? Je, sisi tunaamini hilo? Karibu mtu yoyote anaweza akasimama na kujibu. Je, sisi tunaamini kwamba binadamu alitokea katika nyani?
Kwa mujibu wa maandiko hatuwezi kuamini hilo. Hasa mimi binafsi siwezi kuliamini kwa sababu kama mwanadamu angetokana na nyani, wale nyani wangeendelea kubadilika, lakini hatujawahi kuona wakibadilika tena. Kwa hiyo siamini.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, ni kweli kajibu vizuri. Sisi hatuwezi kuamini kwamba binadamu alitokana na nyani. Na jambo jingine naweza nikauliza tena swali, je, kuna uthibitisho wowote unaothibitisha kwamba mwanadamu alitoka katika nyani ambao tumewahi kuona kama watu wengi wanavyozungumza? Karibu, karibu.
Hakuna uthibitisho wowote unaothibitisha kwamba mwanadamu ametokana na nyani.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hakuna uthibitisho ambao mwanadamu amewahi kuuleta au kuonyesha kwamba kwa uthibitisho huu au kuona kwamba nyani anabadilika kuwa mtu, nasema labda huyu hapa anabadilika, hilo halijawahi kutokea. Na la mwisho ni je, kuna kiumbe anayeonyesha mabadiliko kama hayo? Kiumbe yoyote kaona labda ngedere, sijui wapo huku, Anabadilika kuwa nyani sokwe, au ngedere anakuwa, kwa sababu ngedere ni jamii ya nyani, anabadilika anakuwa kuja kuwa nyani mkubwa sokwe, au kiumbe chochote ambacho mtu amewaiona kwamba kinabadilika. Karibu. Karibu.
Hamna mabadiliko yoyote.
Amen. Ni kweli hakuna kitu kama hicho. Basi ni maswali machache, ninapenda tuingie moja kwa moja kwenye somo. Na sisi niseme kupitia Biblia, Biblia inatueleza juu ya asili ya mwanadamu, hadithi ya kupendeza katika kitabu cha Mwanzo ambayo inamzungumzia mwanadamu. Na tunapozungumzia dhambi, dhambi ya mwanadamu, tunataka kujua dhambi ilianza wapi na ilikuwaje. Basi moja kwa moja ningependa tufungue kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 27. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akawatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona hapa kwamba Mungu alimuumba mwanadamu mwanzo kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu aliumbwa mwanamke na mwanaume. Ningependa tuangalie kwenye kitabu cha Zaburi 100. Mtu yote ambaye anaweza kufika haraka, Zaburi 100 mstari wa 3.
Zaburi 100 mstari wa 3. Jueni kwamba Mungu ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mstari huu unagusa pale pale Mungu aliposema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa sisi tuliumbwa na Mungu, na sisi inatupasa tutambue hilo, sio yale mawazo ya watu wote wanaowaza kwamba labda mtu alitoka katika nyani alibadilika. Ninapozungumzia swala la uumbaji, ninataka tuweze kutambua kwamba dhambi ilitokea wapi na dhambi ilianzia wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ninapenda tufungue pia katika Biblia zetu Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 na wa 9. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akampandisha sole. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunaona kwamba mwanadamu aliumbwa na mwanadamu aliwekwa kwenye bustani ya Eden, na katika hiyo bustani Mungu alichipusha mimea mingi na aliweka mimea kwa ajili ya chakula, na tunaona hapa kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Tuangalie pia sura hii ya 2 mstari wa 15 hadi 17 pale.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailinde na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona hapa Mungu alimwagiza mwanadamu kwamba matunda ya kila mti waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa lilikuwa ni agizo la Mungu mbele ya mwanadamu. Tuangalie mbele kidogo, mstari wa 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adam likawa ndilo jina lake. Adam akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adam aliyefanana naye. Kwa tunaona hapa katika uumbaji, baada ya kumuumba mwanadamu, Mungu aliweza kuwaumba wanyama, ndege na wanyama wa kufugwa na wanyama wa porini. Lakini kwa kitu cha kushangaza, Adam wakati huo hakuwa na mtu ambaye anaweza kufanana naye. Mstari wa 21 anasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha usingizi mzito Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona hapa binadamu wa pili ambaye ni mwanamke aliumbwa kwa kutolewa katika ubavu wa Adamu. Nipenda nisome mstari mmoja, mistari labda michache kwenye sura ya 3. Anasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hapa tunajifunza kitu kwamba Mungu alimwambia mwanadamu kwamba matunda ya miti yote waweza kula, lakini mti mmoja ambao ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya katika bustani hauwezi ukaula. Na tusonge mbele kidogo kwenye mstari wa 6 pale. Anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza machoni, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala.
Kwa tunaona hapa kuna kitendo ambacho mwanamke alikifanya. Nitapenda nisome mstari wa 5. Anasema, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa nyoka alikuwa ni mwelevu, na nyoka, niseme shetani kwa maumbile ya nyoka aliweza kumdanganya mwanamke, na nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Na mwanamke baadaye mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi aliutwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona hapa Adam, moyo wa Adamu ukamhukumu na akajiona kama yu uchi. Na ukiendelea mbele, labda tusome kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 23, Ayubu 23 mstari wa 15. Neno la Mungu inasema, kwa hiyo naona taabu mbele ya uso wake, nitakapofikiri namwogopa. Kwa Adam pia akaona taabu na akataabika moyoni mwake, akaona kwamba yu uchi, lakini kipindi ameumbwa mwanadamu hakutambua kwamba yeye yuko uchi, wala kabla hajatenda dhambi hakutambua hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa kutokana na muda, penda niishie hapa kipindi cha kwanza. Asanteni kunisikiliza.